Na katika spoti ni kwamba bingwa mara tatu wa riadha mbio za mita 1500 Faith Kipyegon amekaribishwa kwa bashasha katika kaunti yake ya kuzaliwa ya Nakuru baada ya kushiriki na kuibuka bingwa katika riadha kwa viwango tofauti mwaka huu. Kilele cha ushindi wake ilikuwa tuzo ya mwanariadha bora ulimwenguni mwaka huu.
Ni katikati mwa jiji la Nakuru katika barabara hii ya Kenyatta ambapo wakazi pamoja na viongozi wa kaunti ya Nakuru walijitokeza kwa wingi kumlaki bingwa mara tatu wa dunia Faith Kipyegon kutokana na ushindi wake. Faith Kipyegon ni mkazi wa Keringet, kaunti ndogo ya Kuresoi Kusini.
I'm extremely joyful as I host Kenya's world record holder, the world record holder in middle and long distance. That's 1500 meters, Miss Faith Kipyegon, here at our county headquarters in Nakuru City.
I'm happy to be back home. I'm happy to be welcomed home. Now I feel home.
Kwa upande wake mwanariadha huyu akishinikiza kaunti hiyo kupea kipaumbele fani ya mchezo kwa kuimarisha viwanja ili viwe katika hali ya kisasa kama njia moja ya kuvutia vijana katika riadha. Gavana Susan Kihika akiamrisha wizara ya mchezo na bunge la Nakuru kuweka mikakati ya kubadilisha jina la uwanja wa Keringet na kuweka jina la mwanariadha huyu kama njia moja ya kumkumbuka kwa sifa alizoleta katika kaunti hiyo.
And it would be my humble request to you as an assembly if we could also go ahead, do whatever it takes to do that, and change the name of the Keringet Stadium to the Faith Kipyegon Stadium.
I think I only have one request to you, Madam Governor. We need track. I think that is the only thing in our county what we need.
Kwa mwaka huu pekee Faith Kipyegon amevunja rekodi kwenye mbio za mita 5000 na mita 1500 mtawalia. Sasa Faith Kipyegon akiwahimiza wanariadha chipukizi kuwa wenye nidhamu na bidii ili kufaulu katika nyanja hii ya riadha. Evans Asiba, Runinga Citizen, kaunti ya Nakuru.